Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimeendelea kupongezwa kwa kuzalisha wanafunzi walio bora katika soko la ajira na kuonesha matokeo chanya katika kazi, hivyo kufanya sekta ya kilimo na viwanda nchini kukua na kuzingatia ubora na kuendelea kuwategemea wanafunzi hao kukiwakilisha vema chuo hicho duniani. Hayo yamezungumzwa katika kikao cha kamati ya ushauri wa viwanda kilichojumuisha washiriki kutoka taasisi na makampuni mbalimbali nchini pamoja na SUA, lengo likiwa ni kupitia shughuli zinazofanywa na kitengo cha mashirikiano ya viwanda na kutoa ushauri kwa mpango kazi katika mwaka ujao, ambacho kimefanikiwa kujipambanua na kuona wanawezaje kuwa mabalozi wa mabadiliko pamoja na kuchochea kuhamasisha urithi wa teknolojia mpya na kutumia njia mbalimbali kama majadiliano na vyombo vya habari. Akizungumza na SUA Media mara baada ya kikao hicho, mkurugenzi wa mawasiliano makampuni ya Bakhresa ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya ushauri wa viwanda SUA, Bwana Hussein Ali amesema wahitimu kutoka SUA wamekuwa wakifanya vizuri katika maeneo mbalimbali. Hii inaonyesha wamepata mafunzo vizuri kwa kukabiliana na soko la ajira, hivyo makampuni na maeneo mengine ya kazi nchini yameshauriwa kuchukua wahitimu hao bila ukakasi wowote.
Sufiani Ali ni mkurugenzi wa mahusiano wa makampuni ya Bakhresa, lakini pia ni mjumbe wa kamati ya ushauri wa kitaalamu na viwanda katika taasisi ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Wanafunzi ambao wanamaliza katika hivi vyuo vikuu, moja ya maeneo ambayo huenda kupokelewa na kuajiriwa ni katika viwanda. Kwa hiyo huwa kuna umuhimu mkubwa kwa wao kuwa wamepata maandalizi bora na sahihi na kufundishwa vitu ambavyo vitawawezesha wao watakapokuja kupata ajira katika viwanda na mataasisi mbalimbali kuweza kutekeleza wajibu wao kwa weledi na ufanisi. Kuambia wadau mbalimbali kwamba vijana hawa wanaomaliza katika vyuo vikuu vyetu na hata hasa wanaomaliza katika chuo kikuu hapa cha Sokoine cha Kilimo wamepata mafunzo vizuri na wana weledi. Hata wanapokuja kufanya kazi zao katika taasisi zetu tunawaona wakiwa ni mfano na kufanya vizuri katika kutekeleza majukumu yao. Umuhimu mkubwa kwa wanafunzi wakiwa masomoni pia kupata nafasi ya kuona teknolojia mpya na jinsi shughuli wanazozisomea huko viwandani na maeneo mengine zinavyoendeshwa. Kwa hiyo hilo linaweza likapatikana tu kwa wanafunzi kuwa wanapata field practicals na attachment viwandani ili wajifunze na watekeleze kwa vitendo sasa vile ambavyo wamejifunza hapa wakiwa chuoni katika mazingira ya kufanya kazi. Washauri wenye viwanda wengine, sisi nianze na makampuni yetu ya Bakhresa, tuna utaratibu kila mwaka tunapokea wanafunzi kutoka vyuo vikuu na taasisi mbalimbali ambao wanapata nafasi ya kuja kujifunza na kujionea kwa vitendo nini tunafanya katika shughuli zetu. Hakuna uoga kwamba watatuibia teknoloji tunayoitumia, kwa sababu teknoloji ni kitu kipo na kinapatikana katika mazingira ya umma. Kwa hiyo ningewasihi wenye viwanda wengine wale waliokuwa wanasita kutokuwapa wanafunzi nafasi ya kujifunza katika viwanda vyao, wafanye hivyo ili kuboresha ujuzi ambao wanafunzi hawa wataupata, ili watakapokuja kuajiriwa wawe tayari wanajua mazingira ya utendaji kazi. Sisi kampuni ya Bakhresa kama moja ya wachakataji wakubwa wa bidhaa za kilimo, tunaona kuna umuhimu wa kushirikiana na taasisi hii ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine, kwa sababu wao wanafundisha masomo ambayo yanazalisha wataalamu wa kwenda kuelekeza wakulima wafanye nini, wataalamu wa kuchakata vyakula na mainjinia wa umwagiliaji. Hivi vitu vyote ni muhimu katika uzalishaji na uendeshaji wa viwanda na uchumi unaohusiana na kilimo. Kwa hiyo ndio maana tuna mashirikiano nao, kwa sababu ni kwa kufanya hivyo tu ndio wote tutaweza kutimiza malengo yetu. Sisi kama wanufaika tunaoajiri wataalamu wanaotoka katika vyuo kama hivi, na chuo kikuu pia kama kupata nafasi ya kupeleka wanafunzi kwanza wajifunze wakiwa wanafunzi, lakini wengine pia watakapomaliza Wapate nafasi za ajira.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Intermec Engineering Limited, Mhandisi Peter Chisawilo, amesema kuwa wamekuwa na mahusiano na SUA kwa muda mrefu kupitia bidhaa mbalimbali ikiwemo mihogo, kusambaza teknolojia za usindikaji wa mihogo vijijini pamoja na kuwapokea wanafunzi wa SUA kufanya mafunzo kwa vitendo.
Kubwa ninayoiona ni kuwa na mtazamo wa pamoja kati ya sisi ambao tuko kwenye viwanda na SUA. Mtazamo wa pamoja wa jinsi gani tunaweza tukashirikiana kutatua changamoto ambazo zinaikabili nchi yetu kwa kutumia elimu na taasisi hiyo ya elimu na kutumia viwanda katika ushirikiano ili kukabiliana na mambo ambayo kwa pamoja tunaweza kuja na suluhisho kwa matatizo kama haya. Kwa mfano, tunazungumzia teknolojia rahisi kwa ajili ya kuweka mitambo ya kusaidia kilimo, kuanzia kwenye uandaaji wa mashamba mpaka kwenye usindikaji wa bidhaa. Sasa ile inahitaji ushirikiano kati ya watu ambao wanaweza wakafanya ubunifu, wakaweka maarifa ili kusaidia viwanda viweze kujua kitu gani ambacho kinaweza kikasaidia huko vijijini. Utafiti wa kitu gani kinatakiwa kule vijijini unaweza kufanyika na SUA, lakini pia wanaweza wakatumia kitivo chao kama cha uhandisi kusema tunaweza kuja na ubunifu wa awali wa vitu ambavyo vinatakiwa, alafu watu wa viwanda wakaona kama wanaweza wakatengeneza mashine zile ambazo zinahitajika na wamesha hakiki uhitaji huko vijijini. Namna hii inaweza ikasaidia kuinua kilimo chetu, kuhakikisha kwamba tunaweza tukasindika mazao yetu na kuongeza thamani na kuleta faida sio tu kwa wakulima lakini pia kwa uchumi wa nchi.
Alipotakiwa kuzungumzia namna gani mkulima mdogo anaweza kunufaika kutokana na wao kuwa wajumbe wa kamati ya ushauri wa viwanda, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mtandao wa wakulima wadogo Tanzania MVIWATA, Bwana Stephen Luvuga, amesema lengo la kufanya tafiti na mipango katika sekta ya kilimo ni kuelekeza kwa mkulima mwenyewe. Hivyo kila kinachofanyika kinaakisi ndoto, maendeleo, malengo kwa mkulima. Sambamba na wao kama chombo, wameona kuna ombwe katika elimu inayotolewa vyuoni na mkulima mwenyewe.
Cha kwanza tutambue kwamba kila tafiti na elimu yote ambayo inahusu kilimo, msingi wake mkubwa kabisa ni kuelekeza tafiti, kuelekeza elimu, kuelekeza mipango kwa mkulima mwenyewe ambaye ndio mhusika wa kwanza kabisa mkubwa. Na kila kinachofanyika kinapaswa kujielekeza katika matatizo, katika ndoto za wakulima, katika maendeleo na hatima ya wakulima wadogo. Kwa hiyo sisi kama chombo cha wakulima wadogo, kikubwa sana ni kujaribu kushauri katika kamati hii ili kusudi elimu inayotolewa ijielekeze katika uhalisia wa wakulima wadogo. Na tunaona na changamoto hiyo ipo kwa ujumla wake wote katika mfumo wetu wa kielimu, ambapo kuna ombwe kati ya elimu inayotolewa na mahitaji halisi hususan ya wakulima wadogo. Kwa hiyo mchango wetu mkubwa unajielekeza hapo, na tunatumaini kwa vikao ambavyo tumeshavifanya na ushauri ambao tumeutoa mpaka sasa pamoja na wenzetu wengine unaelekea kuboresha kile ambacho kimeonekana kwa ujumla kama ni upungufu.
Naye naibu mratibu wa mradi wa elimu ya juu kwa mabadiliko ya kiuchumi HEET SUA, Dr. Mbungu, amesema taasisi ya elimu ya juu inatakiwa kuendana na mabadiliko ya teknolojia pasi kuachwa nyuma na tasnia. Hivyo kikao hicho kimelenga kusaidia wahitimu wa SUA kuweza kufaidika kwa namna mahitaji ya viwanda yanaweza kutekelezwa kupitia wahitimu hao.
Tunachoweza kuona kwamba sisi kama taasisi ya elimu ya juu tunapaswa kwanza kukua kiteknolojia, na hiyo teknolojia ina evolve na inabadilika badilika. Teknolojia haiko stagnant, iko dynamic. Kwa hiyo inatakiwa sisi kwenye taasisi ya elimu ya juu tuweze kuevolve kutokana na teknolojia. Kwa Kwa hiyo hatutakiwi kuachwa nyuma kwamba tasnia iko mbele kuliko sisi kwenye elimu ya juu, kwa sababu sisi tunapaswa kuzalisha watu ambao wataenda kuwa wafanyakazi, lakini pia watu watakaoweza kwenda kuanzisha viwanda au biashara na kujiunga na hiyo sekta na wao kuwa waajiri. Lakini hawezi kufanya hivyo kama teknolojia tunayofundisha haiko tunasema haiko relevant kwenye soko. Kwa hiyo tunajitahidi kwa namna moja au nyingine kuweza kuimarisha teknolojia. Hiyo teknolojia inawezekana ni kupitia maabara zetu, kupitia vifaa tunavyovinunua kwa ajili ya kuimarisha ufundishaji na namna wanafunzi wanavyojifunza na kuboresha mazingira yao, na pamoja na tools mbalimbali na equipment ambazo zinaweza kusaidia. Tunaimarisha karakana, tunaimarisha maabara na zana kama hizo ili ziweze kusaidia wanafunzi wetu kuendana na teknolojia.
Aidha, kupitia kikao hicho SUA kimeendelea kushauriwa kuzidi kutengeneza mashirikiano na makampuni mengine ikiwemo Bagamoyo Sugar ili kuongeza wigo katika kusaidia maendeleo ya viwanda katika kuzalisha wataalamu walio na weledi wa kutosha katika kila eneo linalohusu kilimo na uwekezaji, na kwamba itasaidia kujua ni kwa namna gani wanaweza kutoa elimu hiyo katika ubora pamoja na kubaini teknolojia mpya ambazo zitarahisisha kukua kwa uchumi wa nchi na sekta ya kilimo kwa ujumla.